Karibu tena Ayo TV, karibu tena Millard Ayo, na kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tunawapa pole wale wote ambao walipata changamoto na hata kuondokewa na ndugu jamaa na marafiki katika kipindi cha uchaguzi ambacho kilikuwepo hivi karibuni. Tumerejea, tunaendelea pale ambapo tuliishia. Mimi naitwa Vido Vidox, reporter ENT, habari za burudani na mastaa. Kuna nini jipya leo? Ninayo hii hapa nyingine ambayo inamhusu msanii Chino Wanaman. Amefanya nini? Sasa Chino ameendeleza ule utamaduni wake wa kuwasaidia na kuwashika mkono vijana wenzake ambao wapo kwenye entertainment. Alianza na dancers tuliona aliokusanya na kuwajumuisha pale Wanaman Gang. Akahamia kwenye upande wa muziki, tukaona wasanii mbalimbali pia wakijumuisha Wanaman Gang, na mmoja ambaye alikuwa na makubaliano naye ya kimakaratasi, yani kimkataba, namzungumzia Dogo Sergeant ambaye pia naye yuko Wanaman Gang. Sasa hivi ni nini amekifanya tena? Nani kamkaribisha na kumpokea? Sasa hivi Chino amemkaribisha Wanaman Gang binti ambaye amekuwa akifanya vizuri mitandaoni, amepokelewa vizuri hasa huko TikTok na sehemu nyingine. Anafanya muziki wa singeli.
Wauni kucha, wauni kokowe, wauni samaki. Luna luna.
Kipaji chake kimependwa na kuvutiwa na wengi, amekuwa akitrendi sana. Chino ameandika mtandaoni akishare picha na video akiwa na Mama Amina kwa kusema welcome Wanaman Gang Mama Amina, hili ndio chama la wana kutoka mitaani. Sasa imebidi nimtafute Chino ye mwenyewe. Ameonekana anawachukua sana hawa wasanii. Je, anafuata trending ili kuifanya Wanaman Gang iwe kwenye trending ama imekaa vipi? Msikilize.
Unajua kwa asilimia kubwa watu wengi wenye talent ni wanatoka street, na kitu ambacho kinasapotiwa na watu mpaka kinakuwa au mpaka kinaonekana kwa hatua hata moja, it means hiyo ni real talent. Na ndio maana hata mara kwanza nilisema kwa Dogo Sergeant ni mtu ambaye ana talent kubwa sana, kwa sababu alifanya tu copy ya nyimbo ya msanii ambaye ni mkubwa sana, na hiyo nyimbo ilishahiti ile salio, lakini Sergeant alifanya na ikahiti pia nyimbo yao. Hivyo ni kitu kikubwa sana, watu wengi wanashindwa kuifanya hiyo, kwa sababu yule msanii aliyoimba ni mkubwa na nyimbo ishaenda, lakini kumshawishi shabiki kusikiliza na nyimbo nyingine ambayo imefanyika kwa mtindo ambao ulishafanyika, hii ni talent kubwa sana ambayo yani imepitiliza kwenye talent. Na the way ambavyo mimi nilikuwa naamini ndio ambavyo ilivyo sasa hivi. Sergeant ana ni surprise, Sergeant ana sound tofauti nyingi kali. So nikaona Mama Amina pia ni mtu ambaye kuna clip yake niliona ameenda kuomba chakula, alafu watu wakawa kama wanamtania. Unajua hii clip iliniuma sana, nikaona da, hatuhitaji kudharauliwa kwa sababu wote tunadharauliwa. Hata mimi niliongea kuhusu Gramu. Yaani kwa nini tunasema tunampenda Mungu? Kwa nini tunasema tuna upendo, tunapendana, alafu tunadharauliana? Kwa nini tunaona huyu hana haki ya kufika sehemu fulani au huyu hawezi kufika hapa? Kwani hao wanaofika ni nani? Ni malaika? Ni majini? Au wanafanya vitu gani? Wana mikono minne, wana mikono sita, wana vichwa viwili? So niko katika kuendelea kumprove watu kwamba tunaweza kufanya, binadamu ni sisi, na sisi tunaweza kufanya na tukafanikisha, kwa sababu hata hao binadamu tunawashangaa ambao wako vizuri, wako katika level kubwa, ni binadamu kama sisi. Why not sisi tusiwe binadamu pia ambao tunaweza kufanya hicho kitu? That's why umeona bro, naendelea kuamini kupitia talent ambazo ziko mtaani, na tupo kwa ajili ya kupendana na kusapotiana, kwa sababu hata hapa nilipo na hela nilizokuwa nazo na hichi kipato ambacho niko nacho nimekipata kupitia watu wa mtaani na watu ambao wamenisupport kutoka mtaani.
Wengine watakaoamini labda Wanaman Gang inaendana na trending tu, yani inachukua chukua tu watu ambao wana trend kwa sababu ili yenyewe iendelee kuwa kwenye trending. Unaweza ukawajibu vipi?
Sasa kama mpaka mimi kuwa Wanaman Gang na kila mtu anajua Wanaman Gang ni kitu ambacho tayari kisha trend na kinajulikana. Unaweza uka trend lakini usijulikane. Wapo watu wengi wana trend lakini hawajulikani. Vitu viko vingi vina trend lakini havijulikani, havijapewa nafasi na wananchi kuviamini, yani havijaaminishwa. Kwa hiyo sisi tunachukua kwa ajili ya kuaminisha, na tunachukua wale ambao tunaamini huyu ni sahihi, anahitaji kufika hapa, anahitaji kuaminika hapa. Kila mtu anahitaji kuaminika. Hata mimi nilikuwa kapuku tu, lakini nimeaminika na nimeaminiwa na watu. Sikuwa mtu wa maana. Kwa nini mtu mwingine nishindwe kumsupport na kumfanya aminike?
Okay, tuliona kwa Sergeant alileta ya kwamba hamkuwa na makubaliano rasmi, ndo baadaye mkaingia makubaliano rasmi. Mama Amina mmeingia makubaliano rasmi ya kimkataba, kwa maana atakuwa chini yenu, na ni kwa muda gani?
Kuhusu Mama Amina, taarifa kamili zitakuja hivi punde, lakini kwa taarifa hizo watu walizoziona ndio ambazo zimetakiwa kupewa sasa hivi. Kuhusu mambo mengine ya undani kabisa, Pacheco yupo, nadhani atawapa taarifa mashabiki wa Mama Amina na wale ambao wanampenda Mama Amina. Yeah. Ila kuhusu Sajenti yuko hapa, kashapigwa pini.
Okay.
Yeah.
Safi. Na mmesharekodi wimbo na Mama Amina kwa sababu tuliona picha na video mkiwa studio.
Pigwa pini nzito zaidi. Of course mimi nikiwa kama mmoja kati ya msanii ambaye nimeaminishwa na Tanzania na wameniamini kupitia vibe, kupitia kile ninachokifanya. That's why na mimi natumia hii cheni kuendelea kuungana na wenzangu wenye talent pia kama hivi kwa ajili ya kuendelea kuwakilisha na kuwapa watu burudani. So iko lazima niwe mtu wa kwanza kuwa kipaumbele katika kupush hilo jambo, na tunaomba watu wasapoti kwa moyo mmoja, wasidharau, wasimdharau, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kujiona na yeye yupo kwenye thamani, yupo mwenye ana thamani na anastahili kuishi duniani. Tusiwafanye watu wajisikie vibaya, waishi kama duniani sio sehemu sahihi ambao walipaswa kuja. Yeah.
Nice. Sasa hivi jumla unao wangapi? Tunakumbuka ulimchukua Nuh Mziwanda, lakini taarifa nyingine zikaeleza ametoka. Jumla Wana Man Gang ina watu au ina wasanii wangapi?
Unajua kitu cha kwanza cha Wana Man Gang sasa hivi kina wasanii watatu tu, na wengine tutakuja kuwa introduce, bado wapo katika maangalizo.
Ambao nani na nani?
Umeona? Kuna ambao Sergeant mnamuona na kuna ambao wengine watatambulishwa, watu watawaona, ambao bado muda wao rasmi wa kutambulishwa haujafika, lakini wajue kuna talent nyingi sana ziko Wana Man Gang.
Ndio.
Tunataka hata siku Wana Man Gang haipo, lakini wawe watu ambao walizalishwa kupitia Wana Man Gang. Na tumeanza mfumo huu kwa sababu unajua nilikuwa nikisupport vijana wengi, dancers wengi wengi ambao wote ndo wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry, lakini kwa sababu haikutambulishwa Wana Man Gang, tunamsupport huyu, tunampush huyu, hatukutangaza, wamekuwa wanatujibu wanalipa mabaya na wanatengeneza vitu ambavyo vinafanya vinatukatisha tamaa. Ndio maana tumeona tusiache kusupport, ila tuje na mfumo mwingine, ili hata mtu kesho anamuona sehemu nyingine wajue kwamba huyu tulimuona mara ya kwanza alitambulishwa Wana Man Gang, na sio watu ambao tuna limit mtu kuto kufanya kazi au kuto kupata opportunity ya juu zaidi.
Okay.
Ukipata opportunity ya kwenda duniani nenda, japokuwa sisi wenyewe pia tuna focus kwenda duniani na tutafika inshallah.
Inshallah. Taarifa kuhusiana na Nuh Mziwanda zikoje? Alitoka ama ilikuwaje?
Taarifa za my brother Nuh Mziwanda zitakuja karibuni, lakini sasa hivi haziko tayari kuongelewa, lakini yuko sehemu salama na atarudi akiwa mpya na akiwa ana nguvu na spidi zaidi ya kazi. So watu wasubiri tu kwa taarifa, kila kitu ni taarifa maalum zitakuja tu. Yeah. Ila
Msuman Gang kuweza kuwa na hao wasanii wote ni bado ni yule yule Chino na kile ambacho amekuwa kikipata, au kuna watu wengine pia wameweka fedha huko nyuma?
na Wana Man Gang ni taasisi ambayo inasapotiwa na wananchi na watu ambao wenye moyo mzuri, nanielewa. Ndio maana hata mimi muziki wangu ulianza kuiti mitaani, so kila ninachokipata na kiweka huko, na wapo watu ambao wanatoa msaada pia katika kupushi hiyo, ila ni watu tu binafsi wa Samaria mwema wenye moyo mzuri ambao wanaona tunachokifanya ni kizuri, na bado tunakaribisha watu wengine wengi ambao wanaungana na sisi katika kuaminishana na kupeana thamani tukiwa kama binadamu ambao tumekuja kufight, tuna familia zetu, kuendelea kunyanyua na kuendelea kuokoa hizi talenti ambazo ziko mtaani na hazina mwanga wote.
Safi sana Chino, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa hiki ambacho mnakifanya, ni kizuri, na sisi kama media tutaendelea kukiongelea ili watu wajue zaidi.
Asante sana kaka Vido, Mungu akubariki sana. Always uko karibu sana na sisi na tunaheshimu kazi yako kupitia hichi ambacho na support kutoka kwetu.
Shukran sana Chino. Tuko pamoja kaka, kwa lolote usiache kuni update.
Asante my brother.